Kumbe ugonjwa wake kuna mahali umeanzia. Mwingine aliniambia, basi naona kama nimerogwa na ameokoka. Ni nini kimekuchukua mateka? Wengine wana fedha, lakini fedha zao zimechukuliwa mateka. Kipata pesa kwa chama, ile siku anaangushiwa pesa kwa chama, ndio mtoto analazwa, ndio vita vinaanza, ndio balaa zinainuka. Hiyo roho inakula fedha zako. Ile mwezi, ile wiki unapata mshahara, roho ya umateka inainuka, shida zinaanza kwa nyumba, pesa zote unamalizia hospitali, kisirani kinainuka, ajali zinafanyika, maana kuna roho inawinda fedha zako, kwa sababu pesa zako ni mateka. Baba, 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 binti akichumbiwa, wakati umechumbiwa ndio kisirani kinainuka, ndoa inaisha, uchumba unaisha, maana kuna roho ya kuachwa iliyokuchukua mateka. Ukipata kazi, kuna ndugu anatoka hapa Marafa anaitwa Shadrach. Shadrach aliandikwa polisi, tuliandikwa naye polisi, ndio nilijua Marafa kuna shida. Tulipofika sehemu za Nairobi, ile roho ya umateka haikumwacha. Shadrach akapata ajali akiwa anakimbia, akavunjika mguu. Wakasema hapana, huwezi kuwa askari ukiwa umevunjika mguu. Shadrach akasuluhisha nyumbani, mambo yake ikaharibika, akarudi tena. Sijui kama alikuja kuandikwa, sijui kuliendaje, lakini roho ya umateka, hata ukienda Saudia itakurudisha Marafa, hata ukienda Amerika itakurudisha Marafa, hata ukipata sponsor akusomeshe shuleni, utafika mahali anakuacha, maana roho ya umateka ina dictate maisha yako, ili usisome, ili usifanikiwe. Roho inayotawala mahali hapa, baba, baba, niliongea kuhusu territorial spirit, roho inayotawala maeneo fulani ni roho ambayo imesoma maeneo hayo kwa kipindi kirefu. Ile roho ya utasa imesoma familia ya kina Isaka kwa miaka 99 ikiwa inatawala huko kabla Isaka azaliwe. Roho ya utasa iko pale kabla uzaliwe. Roho ya kuolewa na kuachwa ilikuwa pale. Sasa umepanga kuolewa, hiyo roho inainuka, inapiga maisha yako, yanasambaratika, inapiga ndoa yako inasambaratika. Lakini Baba anasema roho ya umateka ing'olewe kwa maisha yenu. Elisha akamwambia mama, una nene mama, mama una nene, hata kama wewe ni mjane, mama una nene. Mama akasema nina mafuta kidogo. Elisha, nina mafuta kidogo. Pasa, nina maombi kidogo. Pasa, nina imani kidogo. Hata kupungua kwa kile mama alikuwa nacho hakikufanya Elisha asimsaidie. Hata kama imani yako ni kidogo, Bwana akufungue leo. Hata kama maombi yako ni kidogo, Bwana akuponye leo. Hata kama unaokoka ukianguka, Bwana akufungue na akusimamisha tena. Hata kama ndoa yako upendo ni kidogo, Baba ponya ndoa yako na hicho kidogo, neno hili lijaze mahali ambapo pamepungua. Bwana amenituma kujaza upendo kwa ndoa uliopungua, neno hili likajaze furaha iliyopungua kwa ndoa yako, neno hili likajaze biashara iliyopungua, faida yake, neno hili likajaze afya iliyopungua, uzima uliopungua. Bwana ameniambia atajaza kwa neno lake kule ambako uzima umeondoka, atajaza kwa neno lake imani iliyopungua, Baba atajaza kwa neno lake wokovu ulioshuka, Baba atajaza kwa neno lake baraka zilizopungua, Baba atajaza kwa neno lake. Baba, Baba, katika madhabahu hii jaza chochote kilichopungua.